Shalom, naitwa Nabii Great, niko Dar es Salaam, Tanzania, na kuletea neno la Mungu kuhusiana na imani. Wow, imani ni moja kati ya masomo ambayo hayaeleweki zaidi katika Ukristo kutokana na jinsi lilivyo katika Biblia na namna linavyotafsiriwa katika jamii ya walio wengi. Wow, nataka nikuletee imani kwa sababu zifuatazo za msingi ambazo nimeziona zinafanya somo la imani liwe pengine ni moja kati ya masomo muhimu zaidi. Namba moja, imani ndio njia pekee ya kumpendeza Mungu. Imani ndio njia pekee ya kumpendeza Mungu. Watu wanahisi kwamba kuna njia mbalimbali za kumpendeza Mungu. Unaweza kumpendeza Mungu hivi au kumpendeza Mungu vile, au ukawa mtu wa namna fulani utampendeza Mungu, lakini Biblia iko wazi kwamba njia pekee ya kumpendeza Mungu ni njia moja tu, nayo ni imani. Katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, Biblia inasema wazi kwamba wala pasipo hii imani haiwezekani kumpendeza. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Sio unaweza kumpendeza kidogo au namna gani, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Na uwe makini sana, kama Biblia ikisema haiwezekani, usijaribu kulifanya hilo jambo, kwa sababu Biblia yenyewe imekuthibitishia kwamba haiwezekani kumpendeza Mungu pasipokuwa na imani. Kwa hiyo imani ni somo la muhimu sana, kwa sababu tupo katika harakati za kutaka kumpendeza Mungu, lakini kumbe kuna kitu ambacho tukikikosa hatutafanikiwa kabisa. Na sio kwamba ni miongoni mwa vitu utakavyofanya kumpendeza Mungu, no. Imani ni kitu pekee cha kibiblia ambacho ukikifanya ndio utampendeza Mungu. Angalia katika Yohana sura ya 6 mstari wa 28. Yohana sura ya 6 mstari wa 28, utaona hapa Wayahudi kadhaa ambao nao pia walikuwa katika harakati za kujaribu kumpendeza Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu. Mwamini yeye aliyetumwa na yeye. You see? Tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Tunataka tufanye mambo anayoyapenda Mungu. Yesu anawaambia hivi, hayo yote mnayoyadhania nyie sio yenyewe. Kazi ya Mungu ndiyo hii, kwamba mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Akiwa na maana kwamba kama mtu atafanya mengine yote alafu akawa hamwamini Yesu Kristo, bado hampendezi Mungu. Hampendezi Mungu. Kwa hiyo somo la imani somo la muhimu, kwa sababu ndio njia pekee ya kumpendeza Mungu. Sivyo tu, lakini Warumi sura ya 4, Paulo anatuongezea kitu kimoja hapo kuhusiana na namna ambavyo tunaweza tukampendeza Mungu, na kwamba njia ni hiyo moja tu ya imani na hakuna njia nyingine. Katika Warumi sura ya 4 mstari wa 9, anasema, basi je, uheri huo ni kwa hao waliotahiriwa au kwa hao wasiotahiriwa? Kwa kuwa twanena ya kwamba kwake Ibrahimu imani yake ilihesabiwa kuwa ni haki. Alihesabiwaje basi? Alipokwisha kutahiriwa au kabla hajatahiriwa? Si baada ya kutahiriwa, bali kabla ya kutahiriwa, kwa akiwa na maana kwamba kabla hajafanya kitu. Lakini nitaka uone kwamba imani yake ndio iliyohesabiwa kuwa ni haki. Kwa hiyo tunamsema kwamba Ibrahim baba wa imani, baba wa imani, Ibrahimu alimpendeza Mungu, Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu, Ibrahimu, lakini Biblia inaweka wazi kwamba ni imani yake ndio iliyompa Ibrahim kibali mbele za Mungu hata akampendeza Mungu, na sio kwamba alitahiriwa au hakutahiriwa, lakini alimpendeza Mungu kabla ya kutahiriwa, akiwa na maana kwamba kutahiriwa kulikuwa ni matokeo ya yeye Ibrahim kumpendeza Mungu, lakini key ya kumpendeza Mungu ilikuwa ni imani yake aliyokuwa nayo. Wow. Lakini namba 2, umuhimu wa somo hili kama la imani, somo hili la imani ni imani ndiyo kinga dhidi ya mashambulizi ya shetani. Imani ndiyo kinga dhidi ya mashambulizi ya shetani. Well, shida moja katika Ukristo ni kumisplace mambo. Cha huku weka huku, cha kule weka kule, inasababisha mambo yaonekane ni magumu, yaonekane hayaeleweki. Lakini Biblia iko wazi kwamba ni kwa imani ndio ambapo tunaweza tukazuia mashambulizi ya Ibilisi. Angalia katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Zaidi ya hayo mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo ngao ya imani hiyo mtaweza kuizima mishale yote, sio mingi. Sio mishale mingi, mishale yote yenye moto, sio ya kawaida. Ile ya moto kabisa ya yule mwovu. Umeona? Kwa hiyo watu wengi wanahangaika kutumia njia mbalimbali kuweza kujikinga na mashambulizi ya shetani. Utasikia wengine wakitoka maombi wanasema tujifunike kwa damu ya Yesu, tujilinde na roho za visasi, sijui vile. Kuna mafundisho mengi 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 mengi, lakini Biblia iko wazi kabisa kwamba ni kwa imani ndipo utakapoweza kujikinga na mishale yote. Pengine njia zingine zikafanya, lakini as for all, kwa yote, ili uweze kukinga yote, I say njia ni hii moja tu ambayo unashauriwa hapa na Mtume Paulo katika Efeso 6 mstari wa 16. Imani ndiyo njia pekee ambayo utaweza kuizima. Ndio njia pekee ambayo utaweza kuizima mishale yote, iwe mishale ya magonjwa, iwe mishale ya mapepo, iwe mishale ya uchawi, iwe mishale ya nini na nini na nini. Ikiwa utakuwa na imani, hiyo mishale itakaa mbali na wewe, isikuguse kabisa. Okay, kwa hiyo somo la imani sasa linakuwa ni somo la muhimu kwa sababu tunaye adui ambaye ni shetani, ambaye muda wote anarusha hili au anarusha lile, anarusha hili au anarusha lile. Lakini kwa sababu hatujajua ni mbinu gani tunaweza tukaitumia kuizima, mara huu unabahatisha unauzuia, huu unabahatisha unakupiga, huu unabahatisha una you see, tunaishi maisha fulani kama ya kubahatisha, lakini Biblia iko wazi kwamba kwa imani tunaweza tukazuia mishale yote ya yule mwovu. Na naamini Mungu amekuleta leo hapa usikilize mafundisho haya kwa sababu Mungu anataka uwe na uwezo wa kuizima mishale yote, sio ya magonjwa, sio ya uchawi, sio ya nini, kila kitu, ujinga wote na uovu wote anaotaka kuletea shetani. Sasa utaweza kuudhibiti na kujikinga nao usiweze kukuathiri kwa lolote. Kwa hiyo unakuta kwamba somo kama hili la imani sasa ni somo la muhimu sana. Lakini kitu cha tatu ni kwamba imani ni namna pekee ya kupokea kutoka kwa Mungu na hakuna nyingine. Imani ni namna pekee ya kupokea kutoka kwa Mungu, hakuna nyingine. Yes, tunajitahidi, wengine wanaomba huku wanalia, wanalia sana kwa machozi, wanahisi ndo watapokea. Wengine wanafunga sana we mpaka wanapata matatizo, wanahisi ndo watapokea. You see, shida kwenye Ukristo ni kumisplace vitu, cha huku weka huku, cha kule weka kule. Sijasema maombi ya kufunga hayana maana. Maombi ya kufunga yana umuhimu mkubwa sana, na mimi naamini katika kufunga, lakini sio kwamba kufunga ni jibu la kila kitu. Hapana. No, ila kufunga kuna sehemu yake, lakini kama unataka eneo linaitwa pokea kutoka kwa Mungu, I say requirement, unahitajika kuwa na kitu hiki, imani. Angalia Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Anasema hivi, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mtu mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. I say, asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa. Kuna watu hawana imani alafu wanaendelea kufikiri watapokea. Hautapokea rafiki yangu. Lakini naamini Mungu amekuleta hapa leo ili ujifunze na uwe na imani uweze kupokea vitu kwa Bwana. Kwa hiyo anasema huyu mtu ambaye amepungukiwa aombe Ila aombe kwa imani bila shaka, kwa sababu mtu mwenye mashaka asidhani ya kwamba anapokea, atakuwa anapoteza muda. Asidhani ya kwamba anapokea kitu kutoka kwa Mungu. Na ndio maana watu wanalia sana, hawapokei, wanasikitika sana, hawapokei, kwa sababu sio njia ya kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Kama kuna njia ya kupokea vitu kutoka kwa Mungu, ndio hii, ni moja, inaitwa muamini Mungu. That is, na si njia nyingine yoyote. You see? Kwa hiyo somo kama hili la imani linakuwa ni somo muhimu kwa sababu ndio njia pekee ambayo unaweza ukapokea kutoka kwa Mungu. Wow, Mungu ameniita na moja kati ya vipawa alivyonipatia ni roho hii hapa ya imani, ili kuweza kutatua matatizo sio ya kwangu tu, lakini ya watu, na pia kuwafundisha watu namna ambavyo wanaweza wakasimama wao wenyewe kwa imani. Amen. Na tangu mwaka 2018, nakumbuka ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 3. Yes, Mungu alikuja akaniambia kwamba hii kazi ya kwako hii. Yes, na nimekupatia hivi vipawa, spirit of faith, roho ya imani, ambayo kwa hiyo utamvunja vunja vunja shetani. Lakini sio hivyo tu, utaweza kuwasaidia na watu wengine ambao wanateseka na huyo shetani kwa njia ya magonjwa na mapepo na maonezi mengine ya namna mbalimbali. Kwa hiyo nafanya hivi ni sehemu ya wito wangu, na najua kwamba hichi kitu kinaenda kuleta matokeo katika maisha yako. Na tangu wakati huo nimekuwa nikifanya semina na nikifundisha mtandaoni kama hivi masomo haya ya imani, na nimeona watu wakibarikiwa na watu wakifunguliwa na watu wakishangaa namna ambavyo Mungu anawapenda. Na ishara mojawapo ikawa ni kuwakutanisha na ufunuo kama huu ambao unaenda kukuweka huru hata wewe. Kwa haleluya. Wow, nataka nitoe tahadhari kadhaa kabla sijaendelea na mfululizo wa masomo haya. Nitoe tahadhari kadhaa ambazo ninaziona ili uziepuke uweze kupata zaidi kutokana na mafundisho haya. Tahadhari ya kwanza ni kwamba unaweza ukaona umeshaelewa na ukaacha kuendelea kusikiliza mafundisho. Hiyo nayo ni changamoto. Yaani unaweza ukajifunza tu kidogo ukasema basi nishaelewa, ukaacha kusikiliza mafundisho kwa sababu yatakuja kwa namna ya highest articulation, yani yataeleweka sana. Amen. Lakini usijaribiwe kwamba sasa naacha kusikiliza nimeshaelewa. No, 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 no. Badala yake ukiona kuna point umeielewa, unaweza ukapause, ukaitafakari. Ukaitafakari kwanza, hata ukaitafiti kwenye Biblia na kwenye vitabu vingine vya neno la Mungu ili uzidi kuelewa zaidi. Lakini hiyo isiwe sababu ya wewe kuacha kabisa kusikiliza mafundisho haya, kwa sababu kuna umuhimu wake kumaliza mpaka mwisho ili uweze kupata kitu kamili katika mfululizo wa masomo haya. Lakini tahadhari ya pili ambayo nataka nikupatie ni kuona kwamba yamekuwa rahisi sana, kwa hiyo sio ya kweli. Umeona? Unaweza ukaona kwamba haya masomo sasa mbona ni rahisi kweli? Kweli mambo yanaweza kuwa rahisi namna hii? Huyu anatudanganya huyu. Haiwezi kuwa rahisi namna hii. I say, yeah, sio kwamba haya mambo ni magumu, mambo haya ni marahisi, lakini ni namna tu ambavyo shetani ameweka giza watu wasielewe. Kwa hiyo yanapokuja sasa kwako usije ukasema haiwezi kuwa rahisi namna hiyo, ukakataa. No, badala yake kaa chini na Biblia yako, tafakari, fuatilia katika Biblia mstari kwa mstari. Wewe mwenyewe utagundua kwamba kumbe ni mambo ni marahisi tu namna hii na wala sio mambo magumu kama ambavyo umekuwa ukisikia huko watu wengine wakiongea. Lakini tahadhari nyingine, unaweza ukaona kwamba yanapishana na yale uliyoyazoea. Kwa hiyo sio sahihi haya mafundisho, kwamba pengine ulifundishwa vingine kuhusu imani. Kwa mfano hapa nimeshatoa utangulizi kuhusu imani, kwamba ndio njia pekee ya kumpendeza Mungu. Pengine ulifundishwa kwamba kuna njia zingine nyingi tu za kumpendeza Mungu, au kuna changamoto zingine nyingi utazipata, hasa nitakapokuwa nikiendelea huko mbele, utaona kama vile inataka kupishana na yale ambayo ulikuwa unayajua. Sasa badala ya kwamba mimi naacha kusikiliza haya mafundisho kwa sababu yanapishana na yale ninayoyajua, mimi nakupa changamoto ya kufuatilia kwenye Biblia ili uweze kukagua zaidi katika usahihi wake, badala ya kuyaacha tu, kwa sababu hiyo pia itakuwa ni, naamini shetani anataka akuzuie usipate dozi nzima ya mafundisho haya ya imani na uponyaji. Lakini tahadhari ambayo nataka nikupe nyingine, usisikilize mara moja tu ukahisi umeelewa kila kitu. Sikiliza tena na tena na tena, kwa sababu tayari unaangusha ngome fulani ambazo zilikuwa tayari zipo katika ufahamu wako na nafsi yako, ambazo zilikuwa zinazuia baadhi ya vitu vya Mungu usiweze kuvipokea. Kwa hiyo sikiliza tena na tena na tena na kutafakari na kusikiliza tena na kusikiliza tena. Lakini pia nikuweke huru, uwe huru kushare na mtu mwingine yeyote ambaye unaona anaweza akanufaika na mafundisho haya, mtumie tu, wala hamna shida kabisa. Mtumie na Mungu atakubariki. Na ukinihitaji utanitafuta kwa namba 0, namba ya Tanzania, Vodacom, jumlisha 255 768 150 221. Okay, baada ya kutoa tahadhari hizo nataka niendelee na somo langu. Okay? Nataka niende sasa, ni imani ipi itakayokuponya? Ni imani ipi itakayokuponya? Je, tunahitaji imani gani? Imani ya nani itakayotuponya? Nataka ufuatilie baadhi ya maandiko hapa ya Biblia, alafu utaanza kupata majibu namna ambavyo unaweza kupokea uponyaji au kitu chochote kutoka kwa Mungu kwa njia ambayo ni rahisi sana, tofauti na vile ambavyo wengi tumezoea. Tuanzie Marko sura ya 5 mstari wa 24. Marko sura ya 5 mstari wa 34, sorry. Marko sura ya 5 mstari wa 34. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, siwe na msiba wako tena. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Huyu ni mwanamke aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12, na mara hii alimgusa Yesu kwa imani, na alipopona, haya ndio majibu ya Yesu kwa yule binti kwamba imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, usiwe na msiba wako tena. Umeona? Kwa ni imani yake mwenyewe yule mama ndiyo iliyomponya na sio imani ya Yesu Kristo wala ya Petro. Nataka uangalie hayo mambo kwa ukaribu zaidi, kwamba ni imani yake yeye mwenyewe iliyomponya. Kwa hiyo imani itakayoenda kukuponya na wewe sasa itakuwa ni ya kwako mwenyewe badala ya kutegemea kutoka mashariki au kutoka magharibi. Lakini angalia pia katika Mathayo sura ya 9 mstari wa 27 hadi 31. Mathayo sura ya 9 mstari wa 27. Unakutana na maneno haya. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, mnaamini kwamba ninaweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Wao, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Kwa hiyo hawa pia tunaona kwamba ni imani yao iliyowapatia vitu kutoka kwa Bwana. Kwa kadiri ya imani yenu mpate, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Kwa hiyo katika changamoto yako nataka nikwambie tu kwamba ni kwa kadiri ya imani yako unaenda kupokea uponyaji leo katika jina la Yesu. Sio hivyo tu, lakini katika Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 10, afu Luka twende wa 13. Sura ya 8 mstari wa 5. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Wow. Aha. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, nawaambie, sijaona imani kubwa namna hii kwa yoyote katika Israeli. Sijaona imani kubwa namna hii kwa yoyote katika Israeli. Mstari wa 13, naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Point note, kama ulivyoamini wewe mwenyewe, kama ulivyoamini wewe. Amen. Yes, katika Marko sura ya pili tena. Marko sura ya pili mstari wa kwanza tu tuanze pale. Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani, wakamkusanyikia watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupoza, anachukuliwa na watu wanne, na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo na kuisha kuivunja, wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupoza. Na Yesu alipoiona imani yao wao, hii imani yao Yesu aliiona. Naamini sio imani tu ya wale waliombeba, lakini na imani pia yule mgonjwa, kwa sababu mgonjwa ambaye hana imani hawezi kukubali kuchukua riski kubwa hiyo. Kwa huyu naye pia alikuwa na imani. Kwa hiyo ninachokuonesha hapa ni kwamba Yesu alichoangalia, aliangalia imani yao wao. Ndio challenge ninayotaka nikupatie leo, kwamba Yesu anaangalia imani yako. Lakini sio hivyo tu, katika Mathayo hiyo hiyo 15 mstari wa 28. Okay, Mathayo 15 mstari wa 28. Yes, mstari wa 28. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. You see? Akapona binti yake tangu saa ile, kwa sababu ya imani yake iliyokuwa kubwa. Ile imani yake iliyokuwa kubwa, Yesu mwenyewe akaona, okay, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Unataka nini leo? Unataka nini? Kwa kadiri ya imani yako ndivyo utakavyoenda kupokea. Mathayo sura ya 21 mstari wa 21. Mathayo 21 mstari wa 21. Okay. Mathayo 21 mstari wa 21 inasema, Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo tu la kuhamisha mtini, lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. You see? Hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Wow, of course hapa kuna milima ya aina nyingi kwenye maisha, ikiwa ni pamoja na hiyo milima, lakini milima inaweza kuwa magonjwa, inaweza kuwa shida, inaweza kuwa umaskini, inaweza kuwa nini, lakini Yesu anasema mkiwa na imani, hata mkiwaambia tu huu mlima ng'oka hapa ukatupwe huko, litatendeka, mradi tu kuwe na imani. Kwa hiyo nataka nikuoneshe hapo kwamba uanze kuona sasa kama kuna kitu ambacho kinapungua, basi kwa watu wengi ambao wanataka majibu kutoka kwa Mungu, kinachopungua ni imani. Watu wengi wanaomba sana, watu wengi wanafunga sana na bado hawapati matokeo kwa sababu ya hichi kitu kidogo. Of course sio kidogo, lakini muhimu cha imani. Nimalizie Matendo sura ya 14 mstari wa 8 hadi wa 10. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye, yani Paulo, akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Wow. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawasawa. Akasimama upesi akaenda. Kwa hiyo Paulo akamkazia macho yule kiwete. Alipoangalia akaiona imani, akasema okay, kwa imani hii wewe lazima uende. Simama uende katika jina la Yesu. Jamaa akaweza kusimama na kwenda. Kwa hiyo umeiona sasa nguvu ya imani ambavyo inatupa uhakika wa kuwa na matokeo mengi ambayo tunayahitaji na mambo mengi ambayo tunayataka kutoka kwa Mungu, kama nilivyokuambia tangu mwanzo kwamba Ni njia pekee ya kupokea kutoka kwa Mungu, sio moja ya njia. Sikiza vizuri, pekee. Yakobo ameshatuambia mtu asiye na imani asidhani ya kwamba atapokea kitu kutoka kwa Mungu. Wow, kama mambo ni hivi, kwa nini basi mambo hayawi marahisi? Kwa nini watu hawaponi? Ndio maana nimekwambia kutakuwa na jaribu. Unaweza ukajaribiwa kuona kwamba haya mambo kumbe ni marahisi hivyo na ukataka kuacha kusikiliza, lakini endelea kusikiliza ili uweze kupata package yote ambayo Mungu amekuandalia. Wow, kuna tatizo moja kuhusu imani ambalo ndio tata zaidi, ambalo linasababisha kuwe na shida hizi zingine zinazoendelea, japokuwa watu wengi wanajua kabisa kwamba nahitaji imani. Kuna tatizo moja kuhusu imani. Hebu fuatilia nikuonyeshe baadhi ya changamoto hizi katika imani. Cha kwanza, imani haiji kwa kuamua kuwa na imani. Hiyo ndio changamoto. Haupati imani kwa kuamua kuwa na imani kwamba kuanzia leo mimi nakuwa na imani. Aha, hamna. Imani haiji kwa kuamua kuwa na imani. Hiyo ndio shida ya imani. Watu wengi sana wanaamua tu kwamba hebu ngoja nimwamini Mungu. Sio hivyo. Ndio maana unafeli. Ndio maana huna. Imani haiji kwa kuamua kuwa na imani. Lakini changamoto nyingine ya imani, imani haiji kwa kusikia shuhuda za walioponywa. You see? Ehe. Imani haiji kwa kusikia shuhuda za walioponywa. Challenge. Yes, of course. Imani haiji kwa kusikia shuhuda za walioponywa wala kwa kuona miujiza. Kama ingekuwa imani inakuja kwa kuona miujiza, watu ambao wangekuwa na imani zaidi kupindukia ni wana wa Israeli, kwa sababu waliona matendo makuu ya Mungu ya kupita kawaida. Waliona bahari ya Shamu inapasuka hivi. Walikula chakula mana jangwani, walivaa nguo zisizoisha wala na viatu visivyoisha, lakini hawakumwamini Mungu hata kidogo, na Mungu aliamua kuwaangamiza jangwani. Kwa sababu imani haiji kwa kuona miujiza, watu wanaotendewa sijui nini. No, that's not the way. Hivyo sivyo njia inavyokuja imani. Okay? Yes. Lakini pia imani haiji kwa kufunga na kuomba. Challenge. Imani haiji kwa kufunga na kuomba. Watu wengi wanafunga, Mungu niongeze imani, Mungu niongeze imani. Hey, wanafunzi wako waliomba wakasema Bwana waongeze imani, na mimi naomba niongeze imani. Soma vizuri Biblia. Walipoomba hivyo Yesu aliwapa? Alisema haya, mmeomba pokeeni? No, kwa sababu imani haiji kwa kuomba na kufunga. Hakuna mtu alifunga akapokea imani, forget. Okay? Cha msingi pale Yesu ndo kwanza akawaambia kwamba mngekuwa na imani hata chembe ya haradali. Hakuwapa, akasema mngekuwa nayo ingetosha. Tatizo hamna kabisa. Kwa hiyo imani haiji kwa kuomba Mungu wala kwa kufunga. Acha kabisa hayo mambo, najiumiza bure. Okay, lakini pia imani haiji kwa kuombewa. Nalo hili jambo muhimu kulijua. Imani haiji kwa kuombewa kwamba hey, Mungu mpatie imani, au uende mtumishi niwekee mikono nipate imani. No, mtakuwa mnapoteza muda kwa ujinga wenu. Imani haiji kwa kuombewa. Okay? Wow. Kuna njia moja tu ambayo kwa hiyo unaweza ukapokea imani. Ni moja tu, hakuna nyingine. Kuna njia moja tu ambayo Biblia imeiweka ambayo mnaweza ukapokea imani. Katika Warumi sura ya 10 mstari wa 17 Biblia inaliweka wazi jambo hili. Basi imani chanzo chake wow, ni kusikia. Aha. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ndio hiyo tu ndugu zangu, ni rahisi namna hiyo. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, na si neno lingine lolote, na si njia nyingine yoyote. Okay? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba watu wanaacha kutafuta kusikia neno la Kristo kama unavyosikiliza wewe hapa, wanakimbilia kwenda kuombewa, hawapokei imani wala hawapokei wanachokitaka. Wanaacha kukaa na kusikiliza maneno ya Mungu kama hivi, wanaona wako busy, ila wanasema tu nimeamua kuwa na imani. Wanajikuta wanakuwa disappointed because they don't receive from God. Hawapokei wanachokitaka kutoka kwa Mungu, kwa sababu imani haiji kwa kuamua kuwa na imani. Lakini wengine pia wanaacha kusikiliza maneno ya Mungu kama hapa, akae atulie, asikilize, aandike, atafakari. Anaanza kufunga na kuomba, Mungu nipe imani, Mungu nipe imani. Then at the end of the day anakuwa disappointed, anakata tamaa kwamba Nimeomba we imani yenyewe sina, kupona kwenye siponi, kupokea kitu nachotaka sipati. Lakini amesahau kwamba anavunja sheria ya Mungu ambayo inasema hivi, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kwa neno la Kristo, na kusikia huja kwa neno la Kristo, au kusikia kunakotokana na neno la Kristo. Okay? Sio kusikia hadithi, sio kusikia shuhuda, sio kusikia sijui nini, neno la Kristo, neno la Kristo ndio njia pekee ambayo unaweza ukapokea imani. Ngoja tulithibitishe jambo hili katika maandiko mengine pia uone. Angalia tena wale tuliwasoma, mwangalie huyu mama aliyetoka na damu katika Marko sura ya 5 mstari wa 25, tukianzia pale sasa uone Biblia inasema hivi: na mwanamke mwenye kutoka na damu kwa muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyonavyo kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, wow, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake ya kwamba amepona msiba ule. Okay. Mstari wa 34 ukirukia pale, Yesu akasema, binti, imani yako imekuponya. Kwa hiyo huyu binti Yesu anathibitisha kwamba alikuwa na imani. Lakini tukirudi huku nyuma tunaanza kufuatilia namna ambavyo imani huyu binti aliipata. Unakuta mstari wa 27 inakwambia na aliposikia habari za Yesu. Ukilinganisha na hiyo Warumi 10:17 sasa kwamba imani chanzo chake ni kusikia neno la Kristo, unaanza kuelewa sasa kwamba aha, kumbe huyu binti alipokea imani yake ya kuponya aliposikia habari za Yesu, na sio aliposikia shuhuda, sio aliposikia sijui vitu gani, sio alipofunga na kuomba, sio alipoamua kuwa na imani, sio mambo mengi ambayo watu wanayadhania kwamba ni njia wanaweza kupokea imani, no, lakini ni aliposikia habari za Yesu. Kwa hiyo na wewe kadiri hapa upo unasikia habari za Yesu, unapokea imani ya kwenda kuponywa katika jina la Yesu. Amen. Lakini tumemwona pia huyu kiwete aliyeponywa na Mungu katika Matendo 14 mstari wa 8. Namuona hapa Biblia inaweka kitu kile kile. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena. Okay. Kwa huyu bwana pia naye chanzo chake cha imani ni kile kile, kama tu yule mama. Huyu sasa alimsikia Paulo alipokuwa akinena habari za Kristo. Hii inathibitisha wazi kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia ni habari za Yesu tu na sio habari zingine zozote ambazo watu wanadhania anaweza akapokea imani kwa kuzisikiliza. Ni habari za Yesu tu, ndugu zangu. Wala usihangaike wala usipoteze muda. Muda wako tumia hapa, kaa sikiliza hizi habari za Yesu, utapokea imani na utaona itakavyokutendea mambo makubwa ya ajabu kupita kawaida. Lakini tukimalizia katika Matendo sura ya 8 mstari wa 5. Mstari wa 5 hadi wa 8, Biblia inasema Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo, na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo. Na Filipo walipoyasikia na kuziona zile ishara alizokuwa akizifanya, kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao wakilia kwa sauti kuu, na wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Okay. Sasa unaona hapa Filipo akahubiri Kristo. Alipohubiri Kristo hawa watu wakaponywa. Kwa sababu gani? Kwa sababu walipokea imani. Walipokea imani wakati anahubiri Kristo, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia ni kwa neno la Kristo. Okay? Wow, changamoto iliyopo ni kwamba, nataka nikuonyeshe changamoto hii kwamba tatizo ni kwamba watu wengi hawasikii habari za Kristo. Au niseme mpaka makanisani, sometime watu hawahubiri habari za Kristo. Hii inasababisha watu waendelee kuwa kanisani na bado hawana imani ambayo wanaweza wakapokea kutoka kwa Mungu. Otherwise wanaponya kwa namna ya kubahatisha. Yaani nitaongea vizuri kuhusu masomo haya ya imani, kwa hiyo endelea kukaa hapo lakini utaelewa. Ila changamoto ni kwamba Mahubiri mengi hayana neno la Kristo. Mwingine mbwembwe, vituko, mambo hovyo hovyo. Inasababisha watu wanakuwa hawana imani, na hivyo shetani anaendelea kuwatesa, kwa sababu ni imani tu ndio inayoweza ikazima mishale yenye moto ya yule mwovu. Na kama watu hawasikilizi, basi shetani akipiga huo mshale unawakuta watu moja kwa moja na kuanza kuwadhuru. Okay? Kwa changamoto tu ni hiyo kwamba watu hawasikii neno la Kristo. Umeona? Kenneth Hagin aliwahi kusema, ikiwa ulichokisikia hakijasababisha imani, basi sio neno la Kristo au haujasikia. Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kwa neno la Kristo. Amen. Wow, nataka nimalize kipindi changu hiki cha kwanza kwa kukutaka muombe Mungu akupe fursa sasa ya kuanza kusikia neno la Kristo. Na sio tu kusikia, lakini kuelewa neno la Kristo. Katika Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17, angalia maombi haya ambayo akianzia 16. Kuna maombi hapa ambayo Paulo anawaombea wao Waefeso. Siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake uliotenda kazi katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Wao nitaka uombe maombi haya na wewe ukiwa peke yako, mwambie Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo, unipe mimi. Haya maombi ambayo Paulo aliwapa hawa wa Efeso wao wanayaomba ni maombi muhimu sana kama tunataka tupate ufunuo wa neno la Mungu, kwa sababu sio tu kusikia sikia, sio tu kusikiliza, lakini ni kusikia, kupata kile kitu ambacho kinatembea na yale maneno. Okay? Yeah. Sasa kukipata kile kitu tunahitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nataka sasa wewe uchukue hatua, uombe maombi haya ambayo Paulo aliwaombea Waefeso. Ni maombi muhimu na tunaamini sio Paulo aliwaombea, lakini Roho Mtakatifu kupitia Paulo aliwaombea. Na kama maombi haya yaliwafaa kanisa la Efeso, maombi haya yanatufaa kanisa la leo, maombi haya yanakufaa wewe pia, ili uweze kupata ufunuo wa neno la Mungu tutakapokuwa tunaendelea na masomo haya. Ni maombi ambayo nitasii hata uendelee kuyaomba kila siku. Yes, ili Mungu azidi kukupa ufunuo na kufahamu mambo haya jinsi yanavyoenda. Masomo haya wakati mwingine watu hawaelewi kwa sababu nyuma yao wana historia za kufundishwa vitu vigumu ambavyo si vya kweli, ambavyo si neno la Kristo na vimejenga ngome. Kwa hiyo wanajikuta hawaelewi, lakini kupitia maombi haya Mungu atakusaidia na utaweza kuelewa. Kwa hiyo ningetaka hapa ujiombee wewe, hapa aliposema wape ninyi, unaweka unipe mimi, kwamba Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, unipe mimi roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua wewe. Macho ya moyo wangu yatiwe nuru, nijue tumaini la mwito wako jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wako katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wako ndani yetu tuaminio jinsi ilivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wako uliotenda kazi katika Kristo ulipomfufua katika wafu, kamweka mkono wako wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na nguvu na usultani na kila jina litajwalo. Kwa hiyo utakuwa unaomba hivyo tena na tena tena na tena, alafu utaanza kuona mabadiliko, utaanza kuona mafunuo Mungu akizidi kukupa, na roho yako ikianza kuyashika mambo haya yanayohusiana na imani na uponyaji. Mimi nikupe ahadi tu kwamba ikiwa utatoa muda wako kusikiliza mafundisho haya, hakuna ugonjwa, hakuna tatizo ambalo linaweza likabakia. Wao nawaambia watu kwamba ukifanikiwa kuhudhuria hii semina, ukatoa muda wako ukaja siku zote, hakuna ugonjwa ambao utaweza kubakia. Umeona? Na kwa ujasiri wanawaambia hata nauli zako ukikaa hapa siku zote ukaja semina yote mpaka ikaisha, haujapona, nitakurudishia nauli zako kwa usumbufu.
Lakini kwa nini nasema hiyo? Kwa sababu ninaamini na ninajua kwamba hii ndio last card. Silaha ya mwisho kabisa kwa shetani ni neno la Mungu. Hakuna silaha yoyote inapenya kwenye hii ngao ambayo ni imani inayotokana na kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo nakusihi fuatilia clip zitakazofuata, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Bright future is for you. Nataka nikuombee. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya maneno haya ambayo ameyasikia mpaka hapa. Nami naachilia uponyaji na uzima sasa katika nafsi yake, aweze kuelewa maneno haya na haya maombi aliyoyaomba Paulo, na mimi namwombea msikilizaji huyu kwamba Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, umpe roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua wewe, na macho ya moyo wake yatiwe nuru, ajue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wako katika sisi watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wako, wa uwezo wako ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uwezo wako uliotenda kazi katika Kristo, ulipomfufua katika wafu, ukamweka mkono wako wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani, na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Katika jina la Yesu Kristo, mtu huyu Bwana akaweze kuelewa maneno haya, yakaweze kupenya katika roho yake na yakamletee mafanikio na mabadiliko. Asante Bwana Yesu kwa sababu hakuna kitakachoshindikana. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Ubarikiwe, wafuatilia clip zitakazofuata. Amen.